Ndio.
Na hata hivyo, baada ya kupenda hivyo nikaondoka. Tulipofika chuoni ikabidi kuchagua masomo. Kwanza tulivyoanza katika kuchagua michepuo, tulivyofika kidato cha tano nilichagua mchepuo wa HGL nikiwa naamini kwamba kuna language pale ambayo ilinivutia kidogo, ilinivutia zaidi language, lakini geography kidogo.
Naam.
Kwa baada ya hapo hata nilipoenda chuo, nilivyochukua career hii ya ualimu, nikaona nina kila sababu ya kuchukua hii lugha. Ya kwanza itanisababishia mimi kuendelea na haya masuala yangu. Kama nilivyosema, nilikuwa napenda kuzungumza mbele ya halaiki na nilikuwa naamini siku moja nitazungumza mbele ya wasomi ambao pengine watahitaji Kiingereza kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana mimi nilitakiwa kujifunza. Kwa hata nilipofika chuo, ndio maana nikachagua kusoma language kama ni major subject, kwa maana mimi ni mwalimu ambaye nimekwisha graduate, ni official sasa kwamba ni mwalimu wa English.
Ah, vizuri sana. Kwa umri wako ni mdogo sana, huenda ni miaka 22, 23 hivi, na tayari una degree yako ya ualimu na bado una uwezo mkubwa sana wa kuwasiliana.
Asante.
Mtu kama hawezi kukufahamu mazingira uliotoka, anaweza kudhani kwamba labda umesoma shule ambazo ni English medium, shule ambazo pengine zimekupa ujasiri mkubwa. Lakini kwa mtu ambaye anakufahamu anaamini kwamba ni nguvu ambayo wewe mwenyewe uliiwekeza. Ni muda gani umeuchukua kujijenga kuwa mtu ambaye unajiamini mbele za halaiki, unazungumza vitu kwa hoja, licha kwamba umri wako kuwa mdogo, umbo lako kuwa dogo. Ni vitu gani kutoka katika wewe mwenyewe ambavyo vilikuwa vinakuaminisha kwamba licha ya udogo wangu, licha ya mazingira yangu niliyotokea, licha ya uwezo wangu mdogo pengine wa kuzungumza Kiingereza pale mwanzoni, bado vilikuwa vinakupushi mpaka wewe unaweza kusimama na kutetea hoja zako?
Naam, vitu ambavyo vilikuwa vinanipushi kipindi cha mwanzo, wala sikuwa mtu wa kupenda sana kuzungumza kwa hoja, yaani sikuwa mtu wa namna hiyo, japo kwa nilikuwa napenda kuzungumza mbele za watu, lakini nilikuwa mtu ambaye nazungumza vitu ambavyo vimeandikwa. Sikuwa mtu wa kupenda sana kupenda kudadavua jambo na nikalizungumzia kwa hoja husika. Lakini nafikiri nikiwa kwenye kidato cha tatu pale kulitokea mwalimu ambaye alikuja shuleni kwetu. Alikuja mwalimu shuleni, na baada ya kukaa naye yule mwalimu aliwahi kuuliza swali siku moja darasani, na baada ya kuuliza hilo swali nililijibu mimi hilo swali. Mwalimu aliliuliza akiwa naamini ni mtego mkubwa sana na ni swali ambalo liko vizuri na limekaa kimtego, lakini baada ya kulijibu mimi, yule mwalimu aliona kwamba pengine ni mtu wa kupenda kuchambua mambo, kufanya mambo kwa upembuzi ili kubaini kitu kilichojificha ndani yake.
Ndiyo.
Kwa mwalimu alinichukua, na baada ya kunichukua mwalimu alianza kunipeleka katika masuala ya kifalsafa. Alianza kunisomesha kuhusu wanafalsafa, nilipata kuwafahamu. Nakumbuka katika moja ya morning speech yangu niliwahi kwenda kuwatolea watu hao ambao niliwatoa kwa huyo mwalimu, na akanifundisha kidogo kuhusiana na masuala ya falsafa, namna wanavyofanya reasoning. Ni hapo ndipo na mimi sasa nilianza kuzungumza kwa namna kama hizo. Kwa wakati huo nilikuwa napata shida kidogo, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa naonekana kama ni mtu ambaye ni mbishi kwa namna moja ama nyingine. Kwamba ukizungumza jambo nahitaji labda unieleze, uniweke wazi, uzungumze kwa hoja. Kwa hiyo nilikuwa naonekana kama ni mbishi, lakini ilichukua muda. Baada ya pale kidato cha tatu, kidato cha nne, nilipofika kidato cha tano pia nikapata bahati ya kusoma GS kwa maana ya General Study ambayo inahusiana na masuala ya philosophy pia nikasoma pia. Hapo nilitumia kujijenga, na nilipofika chuo kikuu pia nilikuwa najijenga na nilikuwa nazungumza, na hata baadaye nilifanikiwa kuja kuwa kiongozi wa darasa kwa maana ya class representative. Kwa hivyo huo muda wote nilikuwa natumia katika kujijenga, na naamini katika kusoma, kila siku, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikwisha sema kwamba education ni lifelong learning, education is lifelong learning. Kwa maana elimu ni siku, unasoma siku zote. Kwa hiyo naendelea bado kujijenga, lakini muda ambao nilitumia sana sana kujijenga ni pale kuanzia kidato cha tatu mpaka kufika chuo kikuu mwaka wa kwanza. Asante sana.